Mtoro TV.
Abdika Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kukuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, mada ambayo tumetakiwa tuzungumze ni islahul buyut, namna ya kutengeneza nyumba. Mada hii kwa hakika ni moja katika mada ambazo ni kubwa mno, bali ni moja katika mada ambazo ni muhimu sana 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 katika maisha ya Muislamu. Kwa nini muhimu? Kwa sababu maisha ya Muislamu yote yanakwenda baina ya nyumba yake na uhai wake. Mwanadamu mpaka atakapofariki anatolewa nyumbani kwake kwenda kuzikwa, inakuwa ndo mwisho wa nyumba ile kutumika. Nyumba ni moja katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Jalla waala ametupa sisi waja wake. Ni sehemu ambayo mtu anakuwa anajihifadhi, analala, anajilinda na kujikinga kutokana na baridi, joto, matatizo na kila kitu. Na ni sehemu ambayo mtu anatumia kwa ajili ya kula, kulala, kupumzika na vile vile kuishi yeye na familia yake. Kwa hivyo nyumba ni katika mambo ya lazima, ni'matun wa daruratun, ni neema na katika mambo ya lazima kwa mwanadamu, bali kwa kila kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba, kuwa na nyumba ni jambo la lazima. Hata wanyama nao wana majumba yao. Naweza kuona kama ni shimo, kumbe hiyo ni nyumba ya mnyama, labda panya au nyoka au mwingine. Bali hata ndege nao wana nyumba zao vile vile wanazokaa katika miti kama Mwenyezi Mungu alivyojalia na vile vile kuwaongoza. Na hii ndiyo sifa ya Mwenyezi Mungu, alladhi khalaqa fasawa alladhi qaddara fahada, ambaye amejalia akapanga na kisha akaongoza kila kiumbe kifanye mpango wake vile Mwenyezi Mungu alivyokipanga. Qaddara fahada. Uislamu, Allah Jalla waala anatuambia kwamba wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Mwenyezi Mungu amekuwekeeni katika manyumba yenu kuwa ndio sehemu ya mapumziko. Na aya hii katika surati Ni'ami katika Qur'ani, vitambueni vijana, kuna sura inaitwa Suratu Ni'ami. Inaitwa nini? Suratu Ni'ami ni Surati Nahli kwa jina jingine. Aya 80 Mwenyezi Mungu amesema neema hii kwamba nyumba ni katika neema, kukujalieni min buyutikum sakana, kuwa mnatulia katika majumba yenu. Kwa hivyo ni katika mambo ya lazima na katika mambo ambayo yanatakiwa yatazamwe sana katika Uislamu, kwa kuwa sehemu kubwa mtu ya maisha yake anaitumia katika nyumba yake. Nyumba, katika majumba tunayaona haya, kuna mambo mengi ambayo yanakwenda ndani yake, hakuna anayejua isipokuwa Allah na wakazi wa nyumba zile. Kuna nyumba zinaonekana kwa nje ni nzuri, majengo mazuri, inapendeza, madirisha mazuri, bati nzuri, kuna AC na kuna kila kitu, lakini kinachoendelea ndani ya majumba yale, wakazi wa mle wanatamani laitani kama mtu angehama mle akaenda katika kibanda cha mgongo, ikawa hiyo ndio nyumba yake, kwa kuwa yanayoendelea katika nyumba ile yanakula roho yake, kama ni mwanamke au kama ni mwanamume. Na kuna majumba ukiyatazama ni kama vibanda vya mgongo, kama kibanda cha muuza chipsi au kibanda cha muuza vocha za simu, lakini wallahi yanayoendelea katika majumba yale ni neema na neema kubwa mno, kiasi kwamba utaona kama ni mwanamke ananenepa, anacheka na furahi usiku na mchana, anaona kama ndio pepo ya dunia katika nyumba yake. Na ukimwambia twende pahala fulani, anaona dhiki kwa sababu anaiacha nyumba yake tupu. Hii ndio siri za nyumba, ambapo Waswahili wanasema kwamba aijuae adhabu ya kaburi ni maiti, ndio anajua.
Anayejua siri ya nyumba ni yule ambaye anakaa katika nyumba ile. Nyumba hizi Mwenyezi Mungu Jalla waala atazihesabu kwa kila kinachotendeka katika nyumba ile. Na tunaposema nyumba, mara nyingi hatukusudii kwamba ni zile kuta nne na vyumba ndani yake na choo na jiko. Hapana, tunakusudia yale yanayoendelea katika nyumba ile. Na ndio maana katika hadithi akasema Bwana Mtume, arrajulu, Mtume akasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile anachokichunga, kwa maana ataulizwa juu ya nyumba yake. Mtume katika hadithi hii akaendelea kufanya tafsiri, kueleza, na mwisho akaeleza kwamba walmar'atu ra'iya, na mwanamke naye ni mchunga, watusalu, naye ataulizwa juu ya mali ya mumewe, watoto wa mumewe na kila kilicho katika nyumba ile. Mwanamke leo siku ya Kiyama atakuja kuulizwa. Hii ni nyumba. Na utamwona mmoja wetu akisafiri au akiwa nje anasema hasa siwezi kupumzika, pengine apeleke katika hoteli ya nyota 5, 5 star hotel, au katika pahala pazuri, anasema mimi siwezi kupumzika mpaka nikuwa nyumbani kwangu. Jinsi uone ule umuhimu wa nyumba. Hapati usingizi hata kama katika chumba cha namna gani, na pengine nyumbani kwake analala katika kitanda cha kamba pengine, au kitanda na mkeka mtupu, au pengine analala chini, hana chochote. Lakini kwa kuwa pale sio nyumbani kwake, hana maskan, hana tumanina, hana peace of mind, hana utulivu wa roho, kwa sababu pale sio nyumbani kwake. Kwa hiyo nyumba ni pahala panapokupa matumaini, pahala panapokupa utulivu, pahala panapokupa starehe ya moyo wako, ndio nyumba. Nyumba ndio zile Allah alosema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na watu wenu kutokana na moto. Kwa maana kwamba ziokoeni na nyumba zenu, kwa maana kwamba watu walio katika nyumba, baba, mama, watoto na kila kitu. Amri ya Mwenyezi Mungu ni kwamba ziokoeni nafsi zenu, ziokoeni nyumba zenu kutokana na moto ambao Mwenyezi Mungu ameuandaa. Na nyumba hizi hizi ndiyo nyumba ambazo Mwenyezi Mungu Jalla waala aliwaambia wake za Mtume kwa kuwaambia wanawake wote, akasema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatil ula. Aya hii inaanza mwanzo, tunasema Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha 'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Akasema Allah, waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allaha wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Surat al-Ahzab. Aya hizi zilishuka kuja kuwazungumza na kuwataja na kuwaeleza wake watukufu Bwana Mtume ambao ni mama zetu. Mwenyezi Mungu anawaambia waqarna fi buyutikunna, na mkae mtulie katika majumba yenu. Wanawake wanaambiwa wala tabarrajna, na msihemkwe, msishauke, tabarruj aljahiliyatul ula, kwa shauko, kwa mhemko ya kijinga ya kutoka mabarabarani kuhangaika nje ya majumba kwenu. Kwa hiyo kama unaambiwa kwamba stara ya mwanamke imo ndani ya nyumba yake. Mwanamke akienda popote pale pengine, kama nyumba si yake, basi haramu na haifai kuvua nguo katika nyumba ile, kwa sababu si pake, si pake. Takiwa ajistiri nyumbani kwake, nyumbani kwake ndio kuwe maskani yake. Kadhalika nyumba sio stara ya wanawake tu, bali nyumba ni stara mpaka ya wanaume. Mtu atashangaa, lakini hivi ndivyo ilivyo. Ilitakiwa sisi wanaume, unapoona dhiki nje, unaona tabu, dunia imekuzonga, Kazini mashakili, ukimbilie nyumbani kwako upate ustarehe, utulie nyumbani kwako. Sasa hapo ndipo unapokuja nyumba inaangaliwa iko vipi. Kuna nyumba mtu anaona bora ende katika maskani akakae azungumze kuliko kurudi nyumbani kwake. Kule nyumbani kwake kule kuna waka moto, kule akiingia kule kuna rusha roho tu. Mtihani mkubwa. Na pengine mtu kama huyu wanawake wawili watatu, lakini anastahabu ende katika gari yake, anakwenda katika gari, anakaa na washa AC, anakaa mle. Mwingine utamwona kwa mcha Mungu anakwenda msikitini, anakaa tangu la asiri, maghribi, isha, yuko msikitini tu, hana ucha Mungu yule, anakimbia balaa nyumbani. Nyumbani kule mwanamke na mdomo mrefu kama nyoka, unajua nyoka anatoa mdomo papa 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 hivi. Hakuna utulivu. Ndio kweli ndugu zangu, hakuna utulivu nyumbani, ilikuwa mtihani mkubwa. Mwanamke anatakiwa awe tuliza roho, sio rusha roho. Lakini wanawake wa sasa wengi ni rusha roho anao, la sio tuliza roho. Katika hadithi ya Imamu Dailami, Bwana Mtume anasema salamatu rajuli fil fitnati an yalzima baitahu. Salamatu rajuli, salama, utulivu, amani, pumziko la mwanamme katika zama za fitna kama hizi ni mtu kurudi nyumbani kwake akatulia. Sasa jiulize, kama una mume, je, muda mwingi anatumia wapi? Hapo ndipo utapojaza. Ndio maana nakuta kesi nyingi sana, mtu unakuta anakufa anaambiwa kwamba huyu alikuwa na wake wawili, anakuja mwanamke mwingine, koko hodi, vipi? Mimi nilikuwa mke wake, nilikuwa mmoja yule. Kesi moja kafa jamaa, baada ya siku tatu mwanamke kaja kugonga mlango, vipi, nimekuja, we nani? Mimi mke wa fulani fulani, yeye kafa juzi. Mwanamke anaulizwa, sema unajua we kama mume alikuwa na wake? Sema mimi sijui. Mume wangu maisha yake yote kazini, akitoka msikitini anakwenda Masjid Salama, akitoka kazini anakwenda msikitini Masjid Salama, alafu nyumbani. Mwanamke akasema mimi ndo Salama wenyewe. Sema mimi ndo Salama. Basi huo muda wote mwanamke huyo mumeo anapokwenda Masjid Salama ndo kwangu mimi, ndio nakopata peace of mind anapotulia. Kwa hiyo mimi sasa, unaona namna gani wanaume imekuwa mpaka mtu anaficha kama ana mke mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule nyumbani kule kuna roho, rusha roho tu, si nyumba ya mtu kukaa akatulia na akapumzika. Idhan man najaa, nini cha kutuokoa ndugu zangu Waislamu katika siku kama hizi? Mtume alipoulizwa akasema, amsika alaika lisanaka, katika siku za fitna kama hizi ulimi wako uzuie, usiwe mtu wa kuropoka ovyo. Waliyasaka baitak, na nyumba yako ikutoshe. Nyumba yako ndiyo hii inakutosha. Kuna ukumbi, kuna chumba, kama Allah kakujalia, kuna majlisi, basi hiyo ndio ikutoshe katika zama kama hizi za fitna. Nyumba ikutoshe. Nyumba hizi ziko wapi? Na ndio tukasema kwamba mada yetu ni islahul buyut, kutengeneza nyumba, nyumba zirudi kama enzi za Bwana Mtume, nyumba iwe ni rehma, nyumba iwe ni pahala pa mtu akiwa kazini anatamani arudi nyumbani, ende akapumzike. Mke yuko nyumbani anatamani mumewe arudi aje akae nyumbani. Watoto wanatamani baba arudi aje nyumbani. Leo watoto wakaa nyumbani, baba akirudi kila mmoja anakimbia. Mke kama kakaa anaangalia ile mtoto nini kulfi anaangalia, basi akiitia baba mguu tu huyo kainuka. Imekuwa pale baba akiingia kama kaingia simba. Ndugu zangu, hizi sio sifa za nyumba za Kiislamu kabisa. Na Mtume akasema katika hadithi, khamsun man fa'ala wahidatin minhunna, mambo matano mtu atakayefanya moja katika matano haya, kana dhamina ala Allahi azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anampa dhamana ya pepo. Mambo matano, vijana yakamateni, mwisho kutakuwa na maswala. Jambo la kwanza, man ada maridan, mwenye kumwangalia mgonjwa tangu anatoka mpaka anarudi, Mwenyezi Mungu Mtume anasema Mwenyezi Mungu mtu kama huyu kampa dhamana kwamba akifariki lolote lilomkuta limo katika dhamana ya Mwenyezi Mungu. Au kharaja ma'a janaza, au mtu kaenda mazikoni, tangu anatoka yumo katika kheri mpaka anarudi yumo katika dhamana ya Mwenyezi Mungu. Au kharaja ghazian, au amekwenda katika jihadi vitani. Kadhalika au dakhala imaman, au dakhala ala imamin yuridu ta'ziruhu wa tawqiruhu, au amekwenda kwa imam, kwenda kwa imam kumwamkia, amekwenda kumsalimia imam. Na hapa imam manake ni kiongozi, anaweza kuwa mwalimu vile vile, anaweza kuwa kiongozi nyingine, anaweza kuwa imamu wa msikitini. Hao maimamu walikuwa wakisifiwa sifa za imamu, sio leo Watu wanamwona imamu kama mtu mmoja hana lolote, hana mpango wote tu, mtu mmoja omba omba tu basi. Imamu anaonekana mtu wa kubomu tu, hana mpango wote. La, imamu ni mtu ambaye kwamba ukitoka kwa nia unakwenda kumwangalia imamu, Mtume anasema kwamba wewe uko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho, au qada fi baiti, au mtu kakaa nyumbani kwake katulia kwa ajili ya Allah Jalla waala, hababaiki, roho yake haijarukwa na majumba ya watu, pamoja na kwamba nyumba yake si nyumba ya kuhusudiwa, lakini katosheka na kile alichopewa. Watu watano hawa Mtume anasema Mwenyezi Mungu yupo katika dhamana. Kumbe inawezekana mwanamke ukaa nyumbani kwako, Allah anakumiminia rehema zake, umo katika dhamana yake. Jambo hili linawezekana sana, lakini ukiwa umekinai na umetosheka na nyumba yako. Tayyib. Kwa kuharibika majumba, ndio maana kunapatikana maskani nyingi, ndio maana kunapatikana makazi mingi, kunapatikana sehemu za watu kwenda kufanya mambo ya kihuni, kunapatikana marafiki wabaya, kwa sababu majumba yamekuwa hayakaliki kabisa kabisa. Na hayakaliki si kama hayana masofa. Majumba yana sofa siti za hali ya juu kabisa, yana majlisi, yana ma AC, yana ma TV, yana sijui kitu gani, yana kila sifa ya katika nyumba, lakini nyumba ile bado haimpi mtu utulivu katika roho yake. Nyumba imekuwa ni jahannam baada ya kuwa ni pepo ya mwanamume yule. Bwana Mtume alikuwa na nyumba tisa. Alikuwa na nyumba tisa Mtume. Na tukisema nyumba tisa hatuna maana majumba kama haya ambao aliweka wake zake. Ilikuwa ni nyumba ya mtu kuweza kukaa akalala tu. Lakini kwa sababu ya kufahamika vibaya maana ya nyumba, ndio maana leo mtu akitaka kuwa wake wawili na kuwa mtihani kweli kweli. Sijapata nyumba, na akipata nyumba imekuwaje? Bado hamna kesi, bado kama kitu gani? Kwa sababu ufahamu wake nyumba ni kama hivi jumba zima ndio nyumba. Hapana. Nyumba ni pahala pa kuweza mtu kustirika, akaweza akalala, akafanya ibada yake, basi akaondoka. Mfano mzuri ni mfano mtu ambaye kwamba anasafiri, anatoka hapa anakwenda Ubungo, akifika pahala katika kituo cha mwendo kasi, mathalan labda Faya pale katika mwendo kasi, akafika pale akaita gari ya udongo, akaleta na gari ya mawe. Vipi, nataka kujenga hapa katika mwendo kasi na kujenga nyumba yangu. Watu wasema huyu mtu ana wazimu. Mnanifahamu? Wasema mtu ana nini? Ana wazimu. Kwa nini? Kwa sababu anajenga nyumba pahala ambapo hapastahiki. Tumeelewana? Ndio mtu ambaye kwamba hajaweka pahala pa kutulia kwa roho yake hapa duniani na akajenga pahala ambapo hapastahiki. Kwa hiyo ndugu zangu, kuharibika kwa nyumba ndiyo kuharibika kwa Uislamu. Mtu anaweza akashangaa, vipi Uislamu utaharibika kuharibika kwa nyumba? Naam, tunaelezana vizuri, tuelewane vizuri. Uislamu duniani ni mataifa tofauti. Waislamu wako Canada, Waislamu wako Marekani, wako Uingereza, wako Saudi Arabia, wako Oman, wako Pakistan, wako Kenya, wako Tanzania, wako kila pahala. Lakini wote kote katika kila pahala waliopo ndo wanatengeneza mujtamai, wanatengeneza Uislamu wa dunia nzima. Na ukija katika kila nchi wanajulikana Waislamu, wapo Kariakoo, wapo Mwananyamala, wapo wapi, katika sehemu zote zile wanatengeneza umoja wa Kiislamu. Na kuja Kariakoo vile unakuta kuna nyumba chungu zima, Waislamu wako katika nyumba hii, mtaa wa Mchikichi, mtaa wa Ng'ombe, mtaa wa Livingstone, kuna Waislamu. Na katika kila nyumba kuna familia, kuna nyumba za kupanga, kuna familia 6 7, kila nyumba ni ya Waislamu. Na katika kila familia, katika kila nyumba kuna familia, na katika kila familia kuna watoto na kuna watu wazima. Familia moja ikitengenea, zikishakuwa mbili au tatu, tayari mujtama umetengenea wa Kiislamu. Kwa maana kwamba nyumba moja ikitengenea, Uislamu umetengenea sehemu. Nyumba moja ikiharibika, Uislamu umeharibika sehemu. Ndio maana yake. Kwa hivyo mtu akiwa hajafahamu maana ya nyumba, akawa haamirishi nyumba yake kwa uchamungu wala kuitunza, ni kwamba yeye ni mmoja katika watu ambao wanachangia kuuvuruga Uislamu pasina kujitambua. Ndio maana yake. Na vijana wote tuwaona mabarabarani wanauza vihenga chifu mitaani, wanauza muhogo, wanauza vifurushi, wanauza vocha. Wale ni watoto wa Kiislamu, wametoka katika majumba ya Kiislamu. Kwa hiyo baba yake yule ni mmoja katika watu waliosababisha Uislamu kuzorota. Baba yule kijana analala nje chokoraa, baba yake Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamshika kwamba wewe umesababisha Uislamu kuzorota, hujamtunza kijana wako, nyumba yako haikusimama. Kwa hiyo kuharibika kwa majumba ni kuharibika kwa Uislamu katika ardhi hii. Mtume anasema mambo manne ni katika furaha ya dunia hii.
Arbaun min as-saada. Jambo la kwanza Mtume akasema nini? Almar'atu saliha, mwanamke aliyekuwa mwema ni moja katika furaha za dunia hii. La pili, walmaskanu lwasi', na nyumba iliyokuwa nzuri yenye nafasi. Ina maana nyumba ni sehemu katika mafanikio hapa duniani. La tatu, waljaru salihi, jirani mwema. Na nne, almarkabu lhanii, ambao ni kipando kilichokuwa kizuri. Labda kabla hatujataja yale mambo yanayopelekea nyumba zetu kuwa nzuri, tutengeneze nyumba ziwe vipi nzuri, ili siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asije akatushika akatukamata. Kuna watu wengi katika sisi, mtu anaswali, anafunga, anahiji, anafanya kila kitu, lakini madhali nyumba yake imemshinda, siku ya Kiyama atapelekwa motoni na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Allah akasema, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu. Haina maana uadui kwamba atakupiga bastola, kupiga bastola. Uadui ni kwamba wewe baba hukusimama katika nafasi yako ya ubabe ya kumuongoza yule mpaka akaenda peponi. Hukusimama baba katika nafasi yako kumuongoza mwanamke yule mpaka akawa mcha Mungu, akavaa hijabu, akaongoka. Mama hukuchukua nafasi ya kuongoza nyumba wakati baba hayupo. Ndio hapo unapoambiwa kwamba familia yako ni adui yako na atakupeleka motoni. Kuswali peke yako hakukutoshi. Mwenyezi Mungu anasema qu anfusakum wa ahlikum, nafsi zenu ziokoeni na watu wenu. Bali siku ya Kiyama Mtume anasema la, sio Mtume, mmoja katika mambo anasema kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala atamuuliza baba juu ya malezi ya kijana kabla hakumuuliza kijana juu ya toa ya baba. Sijui mnanifahamu? Mnanifahamu? It goes both ways. It goes both ways. Dhamana zinakwenda kila pahala. Kwanza ataulizwa baba kabla ya mtoto. Baba ataulizwa kijana wako huyu umemleaje, kabla hakuulizwa kijana babako uliishi naye vipi, ulimtii au la. Na sote tunajua kwamba baada ya kumtii Mwenyezi Mungu jambo la pili ni nani? Wazee wawili. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Tuangalie kwanza athari ya nyumba kutokusimama katika mstari. Kwanza kabisa nyumba ikiwa haijasimama katika mstari ni kwamba baraka zinaondoka. Inakuwa baba akiingia katika nyumba ni hasira, na mama baba akirudi ni hasira. Watu hawasikilizani. Kila unayemwona mtu mzima, basi mwanzo walikuwa wakiitwa dear, my love, my heart, my hubby, my kadha, lakini baada ya muda anaitwa we. Wewe umeelekea chakula huko? We njoo. Mimi natoka. Yaani mtu anamwita mkewe, Sisi tunaelewana jamani? Hii ni matokeo ya majumba yamefika stage hii. Bali mpaka inafika pahala mwanamke anakaa kwenye TV, anaingia mumewe, mwanamke anasema mara moja, kisha anasema chakula kiko juu ya meza, anaendelea na remote yake. Anatoka katika Karasebda, anakwenda Lodestar, anakwenda katika Kulfi, ana habari kaingia mume wala mwanamume. Tumeelewana? Huku ni kuharibika kwa majumba. Baba yule ambaye anahangaika usiku kucha, mchana kutwa kwa ajili ya nyumba ile, na pengine baba yule anafanya kazi usiku, pengine ni watchman, baridi inampiga kutwa kucha kwa sababu ya nyumba, lakini akirudi anaambiwa chakula kiko juu ya meza, maji ya kunawa kwa kule kanawe, kama hujashiba sema, chengine kimebakia. Sijui, yani maneno ambayo kama kwamba mtu ambaye hana thamani yoyote. Huu ni msiba ndugu zangu. Mtume kasema lau kuntu, mimi ningelikuwa na nafasi ya kuamrisha mtu kumsujudia mtu, ningemamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Mnanifahamu? Kwa jinsi cheo cha mume kilikuwa kikubwa, lakini majumba yameharibika. Hakuna cheo cha mume katika majumba. Mtu anayetoka jina lake tu akiingia katika jumba lake, Ali, Ali, Ali nani? Mume wake huyo. Juma anaitwa Juma, badala ya kuitwa bwana, badala ya kuitwa majina mazuri ya heshima, mtu anaitwa jina kwa sababu majumba yameharibika. Hii ni athari mojawapo. Ndio maana mwanamume yule Kama atatoka pale anakwenda pahala, kwa bahati mbaya tukaingia katika nyumba na akakaribishwa chakula, ananyaushwa mikono, anawekewa kitambaa cha kufutia manini kitu gani sijui, anapakuliwa chakula, mara katiliwa kidogo, katiliwa nini pilipili bila kutaka, mara kakoshwa mikono. Siku ya pili taratibu akija, ameshashiba leo. Umekula wapi? Basi jisikii kula. Muongo, kisha shiba pahala kala. Mambo yanakwenda yale mambo yanakwenda, tahamaki mtu kama yule anaona, ras ndo hizi. Kwa nini niteseke bure? Chakula nikitafute kwa dhiki, basi mpaka kuja kula lile kwa dhiki. Mnanifahamu sijui? Chakula nikitafute kwa dhiki, mwezi mzima mtu anadima, pengine kazi yake ya kuuza roho, lakini anahangaika kwa sababu ya watu nyumbani kwake. Akirudi maskini hana thamani moja wala mbili, anaambiwa tu nenda rudi, fanya kadha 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 kadha, hakuna mtu anathamini mtu kama yule. Wallahi akipata pahala akipetiwa petiwa kidogo tu anaanza kukusahau, unaanza kusikitika kama mwanamume anaanza kudharau mie kadha kadha. Makosa ni yako wewe mwanamke, umeshindwa kutengeneza nyumba yako. Haya ni baadhi ya madhara ya kutokutunza nyumba zetu. Vile vile katika nyumba, katika madhara makubwa kabisa katika majumba ni kukithiri kwa talaka. Nyumba zikiharibika talaka zinakuwa nyingi. Mwanamke yuko tayari kumwambia mwanamume kama wewe mwanamume kweli mimi niache, na mwanamume anamwambia mwanamke kwamba mimi huwezi wewe kunisumbua, nitakupa talaka yako. Matokeo yake talaka zinatoka, na talaka ikitoka tu tambueni kwamba baba na mama mmefeli katika Uislamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mtume kasema ayyuma mra'atan, mwanamke yote yule ambaye kwamba ameomba talaka bila sababu ya kisheria, basi pepo haramu kuingia. Pepo haramu kuingia. Sasa hapa jaribu kufikiria wanawake wangapi ambao kazi yao ni hizi tu, kitu kidogo nipe talaka yangu, au usinisumbue mimi, nipe talaka yangu mie. Ni laana juu ya laana juu ya laana. Laana hizi wanawake wanajipa wenyewe, wala hapo na mtoto mwingine. Talaka ikitokezea ndugu zangu ni kwamba umempa ushindi Ibilisi. Talaka ikitokezea ni kwamba nyumba ya Kiislamu imevurugika. Talaka ikitoka nyumba ya Kiislamu imevurugika. Pale kuanzia muda ule mwanamke yule anakuwa mjane, anakuwa mtu ambaye kwamba yupo katika ukingo wa zinaa. Watoto wanakuwa mayatima, wanakuwa watu ambao kwamba hawana watu wa kuwatazama, na nyumba ile inakuwa ni nyumba kihame. Uislamu unakuwa kwa sehemu kubwa sana umeharibika. Haya ni katika madhara ya nyumba kuharibika. Katika makosa mengi kabisa watu wanadhania kosa kubwa kabisa mtu kaiba, kenda pahala akakuta viatu kaiba, watu wanampiga wanamuua kwa sababu ya kuiba viatu vya 20,000, 30, 40. Wengine wanadhania mtu mbaya ni mtu ambaye kwamba akachukua mwanamke mtu kazini naye kakamatwa, anajulikana, ana mwanamke pahala, ana kimada kaweka, mbaya yule, ana mke, ana mwanamke mbaya, mbaya. Mbaya wewe mwanamke ulikubali kuvunja ndoa yako ndo mbaya. Mbaya ni wewe mwanamume ulikubali ndoa yako kuvunjika. Mtume kasema katika hadithi ya Imam Muslim, anasema Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu anasema kwamba Ibilisi, Mtume kasema Ibilisi anakaa mbali kabisa katikati ya bahari huko, kisha anawatuma watu wafanyakazi wake, vijana wake, mashetani wakubwa wakubwa, wanakuja katika dunia sehemu hizi, wanakuja kufanya mambo mabaya. Anamshawishi mtu mpaka analewa, analewa chakari kabisa. Mwingine anakuwa anafanya mtu anaiba, mwingine anafanya mtu anazini, mwingine halafu wakirudi wanakwenda kuripoti kwa bwana mkubwa. Wanafika katika pale, Ibilisi kakaa anawauliza, ehe, niambie wewe umefanya nini? Mimi sikumwachia yule mwanamke mpaka kazini. Ibilisi amtazama anasema, amna lolote. Kama kazini leo, kesho anaweza akatubu, habari imekwisha. Wewe umefanya nini? Mimi sikumwacha mpaka kalewa, mpaka kaanguka, amna lolote. Kesho anaweza kakoga, katubu, Mungu amsamehe. Umefanya nini? Mimi sijui nimemfanya mtu mpaka iba, mimi kaua, mimi kadha kadha. Yote tisa hamna nini. Mpaka atokee mtu aseme kwamba mimi nimemshawishi mwanamke yule mpaka kadai talaka, na mwanamke kasika kamwacha, mimi nimemfanya mtu kapata talaka. Ibilisi asema, he, wewe sasa njoo, we you are the best one, njoo njoo. Anamweka karibu, anampetipeti kwamba hichi ndio kigogo, hichi ndio kigogo, kwa sababu pale kesha piga ndege wenu kwa jiwe hili moja pale, kamfanya mwanamke awe nani? Awe mjane. From that moment mwanamke anakuwa hana thamani, anajiuza kwa kutaka au bila kutaka, dhiki zinamfika kubwa, anapata matatizo, watoto wanakuwa mayatima, hawasomi, hata wakisoma hana mtu wa kufuatilia, wakija nyumbani dhiki tupu, mapenzi hakuna, hakuna malezi ya baba na mama, matatizo kwa sababu yote ya nini? Talaka. Kwa sababu ya nini? Talaka. Tumeelewana? Kwa hiyo usipotengeneza nyumba yako, talaka ikitoka, tambua umempa ushindi Ibilisi.
Sio hivyo tu, jambo hili la kuharibika majumba ndio jambo kubwa baya kabisa kuliko yote, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Al-Baqara, wachawi hawa waganga tunaoendea hawa watusaidie, jambo kubwa kabisa asili yao waliochukua katika uchawi ni kutenganisha mtu na mkewe. Fayataallamuna minha ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wanakwenda kujifundisha katika uchawi mambo ya kumtenganisha mtu na nani? Na mkewe. Ile ndo kubwa. Yale mengine yote yale ya kulewa ni yote madogo yale. Kama kamfanya mtu kazini, siku ya pili anaweza kusema bwana, mimi nimekupenda, tumependana, tunaoana, imekwisha, ishakuwa halali. Kama mtu kaiba, anamrudishia mwenyewe mali yake. Kama kampiga mtu, anamsamahani. Kuna nafasi ya kutubu, mambo yakaendelea. Lakini mtu akisababisha mpaka talaka ikitoka, huyu anakuwa kwa jambo kubwa sana. Kwa hiyo nyumba ikiharibika, si mashetani tu wanakuwa pata jambo kubwa, mpaka wachawi wanafurahia jambo kama hili, wanafurahia nyumba ikiharibika. Si hivyo tu, bali mpaka mafatani. Kuna wanawake ambao ni mafatani, kazi yao kwenda kwa wanawake zao na kuanza kusikiliza, hey, vipi mumeo kadha kadha kadha, hana lolote we, nasikia na mwanamke mtaa wa pili hapo, nasikia na kitu kadha kadha, nasikia kadha kadha. Ye anatia maneno, madhumuni yake makubwa, nyumba ile iharibike, itoke. Wewe huwezi kujua mwanamke, kumbe yule anakuonea choyo wewe bila kujijua. Tunafahamiana? Si kila anayekuletea maneno anakupenda. Mwingine anakuletea maneno makusudi ili aje kukoroge kifua chako mpaka ukirike, udai talaka, uwe kama yeye. Pengine yeye hana mume na pengine anaye, lakini mume si kama wako wewe. Kwa hiyo ile linamua rohoni, anakuwa mtu kama ile fatani, shoga yako unampenda, anakuja hana lolote, mbaya mbaya kabisa. Anachotaka yeye ni kuvuruga na kuharibu nyumba yako. Kadhalika kuna wanaume vile vile wanawataka wake za watu, na kupenda mimi, silali usiku, sijui kadha kadha, kwa sababu mke wa mtu. Akiacha tu hana haja naye tena. Mtume anasema nini? Anasema laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, ay man afsadaha. Si katika sisi, maana si katika Waislamu tu ambaye kwamba anasababisha na kumtenganisha mwanamke na mumewe. Kwa hatua nyingine ni mwenye kuvunja nyumba. Mnanifahamu? Madhara ya majumba kuharibika ni makubwa mno katika Uislamu, hayana mfano wake. Pengine matatizo yote tunayaona haya ni kwa sababu ya majumba kuharibika. Watoto waliokuwa hawasomi mitaani kwa sababu ya majumba kuharibika, chokoraa kwa sababu ya majumba kuharibika, wanawake wahuni kwa sababu ya majumba kuharibika, wanawake wasiosoma, yote kwa sababu ya majumba kuharibika. Majumba yakikaa sawa ni kwamba Uislamu umekaa sawa. Sasa twende katika kuangalia nukta ambazo tupite ili tuweze kutengeneza majumba yetu, kwa sababu nadhani kwamba tumezungumza kwanza nini maana ya nyumba, kisha tukazungumzia umuhimu wa nyumba katika Uislamu, kisha tukazungumzia madhara ya kuharibika nyumba. Sasa tunazungumzia nukta za kuitunza nyumba. Mnanifahamu watoto? Watu wazima, kina mama, mnanielewa? Nimezungumza kiualimu, kinukta. Nukta ya kwanza, nini maana ya nyumba? Ni pahala ambapo kwamba mtu anapathamini kuliko chochote kile, anafanya kila lake, maana yuko nyumbani kwake. Nikasema umuhimu wa nyumba kwamba ni moja katika nyenzo kuu kabisa za kujenga Uislamu katika ardhi hii. Nikasema ubaya wa kuharibika nyumba na athari zake. Na sasa tunakwenda katika sehemu mwisho kabisa ya mhadhara wetu ambao ndio muhimu zaidi, sehemu ambayo kwamba nukta za kujenga nyumba yetu. Kwanza kabisa salahu ruknaini, naomba hizi watoto mziandike kwa sababu nukta muhimu sana. Nukta kiasi ya 6 au 7, tuseme 7 za kujenga nyumba. Kwanza kabisa salahu ruknaini, kutengeneza nguzo mbili. Kwa maana kwamba nyumba inajengwa na nguzo mbili. Nguzo gani hizi? Baba na mama. Tumeelewana eh? Na nani? Baba na mama. Hapa yampasa mtu awe na vision, awe na mtazamo wa mbali kabisa anapotaka kuoa mwanamme. Aangalie anamuoa nani, kwa sababu yule atakayemuoa ndiye atakayekuwa mshirika katika kujenga nyumba yake. Kadhalika mwanamke vile vile aangalie anaolewa na nani.
Yule atakayeolewa naye ndiye atakayekuwa mshirika wa kujenga nini? Nyumba yake. Tumeelewa? Tumeelewana? Tumeelewana? Mshirika wa kujenga nyumba ni mume, washirika wawili, mume na mke. Hawa ndio wa kujenga nyumba yako. Hawa ndio utakayekaa na maisha yako. Kama unaona katika harusi kuna watu wengi wamekuja, wale wanakuja katika kusherehekea tu, baada ya muda unaondoka, wanakuacha wewe na mumeo au wewe na mkeo. Nyie ndio mtajenga nyumba. Uzuri wa nyumba yako itategemea mwenzio. Mwenzi aliyomtafuta ndiye mwenye kudetermine uzuri wa nyumba yako. Nyumba yako itakuwa ni pepo kama uliyemtafuta ni mwanamke mwema. Itakuwa ni pepo kama aliyekuoa ni mwanamke mwema, ni mwanamume mwema. Na nyumba hiyo itakuwa ni moto kama aliyekuoa ni mwanamume mbaya, itakuwa ni jahannam, itakuwa ni dhiki, itakuwa ni balaa moja kwa moja. Kwa jambo la kwanza kabisa ni kutengeneza nyumba. Na hapa vile vile nao sana wazee waangalie nani anakuja kuposta katika nyumba. Muangalie, usimwangalie tu, angalie familia yake, angalia asili yake, angalia elimu yake. Wengi wanaangalia pesa na kabila. Hii haisaidii kitu. Haisaidii ndugu zangu, haisaidii kitu. Pesa na kabila haisaidii kitu. Tumeelewana? Watu watatu, huyo mwanamume uliompenda kwa sababu ya pesa atatumia pesa zako kumtesa mwanawe. Na yule uliolewa kwa sababu ya kabila, kabila lake ndilo litatumika kuja kukutesa wewe na mwanao uliolewa. Kaolewa kwa sababu ya uzuri, beauty, bonge la mwanamke mzuri, nakwambia basmat kanyoka kadha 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 kadha. Uzuri wake ndio utatumika katika kukutesa wewe mwanamume. Mtume akasema tunkahu almar'a bi arba, mwanamke anaolewa kwa mambo mangapi? Mambo manne. Mnajua eh? La kwanza nini? Naam, bimaliha wa hasabiha wa nasabiha. Mtume akasema fadhfadh lidhati dini, shikamana na mwanamme mwenye dini. Kwa nini? Kwa sababu mwanamme mwenye dini ataishi na mwanamke yule, ikiwa amefika pahala wamegombana, basi hatomdhulumu kwa sababu anajua kwamba Allah kakataza dhulma. Na ikiwa atakuwa kampenda, atamkirimu kwa sababu sasa anampenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa mtaozesha watoto wenu kwa sababu kijana kapendeza, anafanya mazoezi, anavaa suruali nusu makalio, basi ndio msiba unakuja hapo sasa. Msiba unakuja hapo sasa. Tumeelewana eh? Mkaona sisi wazee tuna mvi, sema mtu mzima hatumtaki ile. Nenda kwa vijana, alafu hujaona baada yake. Utakuja kuiona June July hapo baadaye. Nabii Ibrahim alikwenda kumwangalia mwanawe Ismail baada ya muda kumwozesha, baada ya muda kuwa wametengana. Alipofika Ismail akawa hayupo, akamkuta mkewe yuko nyumbani, akamwambia asalamu alaykum. Alaykum salam, hujambo? Si jambo. We nani? Mimi mkewe Ismail. Vipi mumeo? Hajambo. Hajambo. Yuko wapi? Ah, mwenda kuhangaika, maisha magumu nakwambia, mwangu kadha mwangu kadha. Mwanamke akaanza kutapika maneno, utasema akapata six space na kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam, kapita pale. Tumeelewana eh? Katapika kila kitu mwanamke, hajui kama yule ndo nani mkwewe. Tumeelewana eh? Basi Nabii Ibrahim akamwambia, basi akija Ismail mwambie kwamba abadilishe kizingiti cha nyumba yake. Mama yule hamna tabu, hivyo nitamwambia mimi vizuri. Nabii Ismail kurudi anamwambia, bwana, hapa kaja mzee mmoja ana mvi nyingi, ana ndevu nyeupe, kadha kadha kadha. Kaacha salamu gani? Kaacha, asema Nabii Ismail akasema huyo baba yangu. Ah, baba yako? Eh, baba yangu. Kasema hivi, nibadilishe kizingiti cha nyumba yangu. Ismail ni mtu mwenye akili, akamwambia, ananiambia nikuache. Tumeelewana eh? Anaambia nini? Nikuache. Kwa nini kaachwa? Kwa sababu ya nini? Mdomo. Mdomo wake. Matatizo mengi katika majumba yanatokea kwa sababu ya watu kutokuchagua vizuri wanaume. Mpaka juzi, sio juzi, jana niko chuoni madrasa, nimeletewa kesi, mtu mmoja kapoa talaka na mumewe, jamaa zake wanajaribu compromise, kutafuta kusuluhisha. Nini basi? Wanakuja, kuna watoto, kuna wageni. Mwanamume kamwambia mke wangu, basi hata usiwape angalau takrima, hata ujusi au nini, kwani wewe huwezi? Kamjibu hivi, kwani wewe huwezi?
Yule mwanamume akamwambia unajibu nini? Yule mwanamke akageuka akampiga kibao mumewe mbele za watu. Pale pale mwanamume katoa talaka, bali imekwisha. Mwanamume kabembelezwa, asema hata siku moja. Sasa haya hayakuanzia pale, yameanzia ndani ya chumba. Talaka inaanzia ndani ya chumba na taratibu mpaka inatoka nje. Ni kwa sababu ya kutokuangalia mtu ambaye nani unajenga naye nyumba. Wakati iliposhuka aya inasema walladhina yaknizuna dhahaba wal fidda, Mwenyezi Mungu anasema na wale ambao kwamba wanaficha dhahabu na fedha, siku ya kiyama itakuwa moto, watazongwa. Masahaba sasa Saidina Umar akamuuliza bwana Saidina Umar, wewe sasa tuweke nini? Tukiweka dhahabu ikiwa nyingi itakuwa balaa, tukiweka fedha tuweke nini? Saidina Umar akasema basi subirini. Akapanda farasi wake akaenda kwa Bwana Mtume akamuuliza, akamwambia aya imeshuka, masahaba wanauliza waeke nini? Wakiweka dhahabu balaa, wakiweka fedha balaa. Mtume akasema nini? Akasema liyattakhidha ahadukum qalban shakiran wa lisanan dhakiran wa zawjatan mu'minatan tu'inu ahadakum ala amri akhirah, aweke mmoja wenu moyo uliokuwa mzuri na ulimi mwema, na atafute mwanamke mzuri ataweza kumsaidia mambo ya akhera. Umeona mambo hayo? Saidina Umar kaulizia juu ya dhahabu na fedha, karudi kajibiwa juu ya mwanamke katika nyumba. Kwa maana kwamba unaweza ukawa milionea, lakini si chochote ikiwa nyumba yako haina utulivu, ukawa huna maana yote. Kwa jambo la kwanza kabisa tumesema nini? Salahu ruknaini. Nini? Salahu ruknaini, kutengeneza nguzo mbili, yani baba na mama, ili uweze kuwa na nyumba njema iliyosimama, uwe na baba mwema na mama aliyekuwa mwema. Tunakwenda katika nukta ya pili, at-ta'atu wal ibada. At-ta'atu wal ibada, yani taa na ibada, kutii na kumwabudu Mungu. Katika mambo makubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Waala anataka katika majumba yatekelezwe, kuwe na taa, yani mke amtii mume. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mwenyezi Mungu hakumwomba mwanamume na mwanamke wakawa sawa kama walimwengu wanavyodai. Si kweli? Si kweli hata siku moja. Na ndio maana katika World Cup wao wazungu wanasema mwanamke anataka haki sawa na mwanamume. Tumekubaliana. Mbona hakuna World Cup ya mwanamume na mwanamke wakawa pamoja? Kuna World Cup ya wanawake mbali na wanaume mbali. Mnanielewa wenyewe watoto? Hakuna World Cup ya pamoja. Labda mimi nikwambieni, usawa wa mwanamke na mwanamume ni kama usawa wa sahani na kawa. Usawa wa mwanamke na mwanamume ni kama usawa wa mwiko na upawa. Hamjafahamu? Basi sirudii. Usawa wa mwanamke na mwanamume ni kama usawa wa sahani na kawa. Unajua sahani na kawa? Sahani ya chakula mnaijua? Kuna kitu kinaitwa kawa. Kawa linakaa chini juu. Juu, sahani na kawa wapi? Chini. Lakini lazima viwe sawa vile chakula kistirike. Mnafahamu? Kwa sababu kawa likiwa kubwa likafunika mpaka chini, watapita wadudu kule chini. Kawa likiwa dogo itakuwa juu, watakuja nzi juu, sehemu bakia. Kwa hiyo lazima viwe sawa. Lakini usawa wake kimoja kimoja na kimoja ndio usawa mwanamume na mwanamke wote. Lazima mwanamume awapi? Awe juu. Usawa mwanamume na mwanamke ni kama usawa wa mwiko na upawa. Mwiko uko hivi, upawa uko hivi. Kweli si kweli? Naam. Lakini sawa vile vinauza pamoja, pengine chungu mwisho na pamoja. Lakini usawa wenyewe ni kwamba mwiko unapokea hivi, upawa ni mwiko uko hivi unapakua hivi, upawa uko hivi unapokea. Huyu ndo mwanamke na huyu ndo mwanamume.
Mwiko sasa ndo mwanamke.
Naam.
Mwanamume ni mwiko.
Mwanamume ni mwiko, naam, kwa sababu ndio mwenye kufanya hivi, kupakua. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ni sawa, tunakubali, lakini si sawa. Ni sawa lakini ni nini? Si sawa. Allah anasema nini? Ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa, wanaume wamewekwa kuwasimamia mambo yao wanawake. Hii ndio nature Mungu alivyotuumba sisi. Sasa katika nyumba Mwenyezi Mungu anataka kuwe na taa ya mwanamume kutoka kwa mwanamke na kuwe na heshima ya mwanamume kumheshimu mke wake. Tumeelewana eh?
Isiwe kama walivyo watu wa sasa, mwanamke anaambia wewe si mke tu. Sawa, wote nitaoa mke mwingine, mimi mnasumbua nini? Wewe si mke tu. Ndio maneno yao ya. Tulia tulia, wewe mwanamke tu. Ukisema hivyo hata mama yako aliyokuzaa naye mwanamke. Tumeelewana eh? Kama ambaye atakubia kibao.
Hii ni Mtoro TV.